Leo tulifunga geti, tuliingilia hadi mashabiki, tuna makamanda kwa unajua kwenye mashabiki. Tukafunga geti, Yanga hawakukimbia. Bahati yao tu hawajapigwa leo, ila ilikuwa ni kupigwa live live.
Mayele leo walikuwa wanamtaja kama ni silaha muhimu sana kwao, mmembana. Unaweza ukasema ni kazi nzuri ya nani, Inonga ama mchezaji gani ambaye amewavutia?
Yule anaitwa Varane. Mayele ni mzuri akiwa anacheza mazoezi kwao, lakini akionana na timu kubwa kama Simba, nothing.
Haya, inakuja. Shehe, mnacheza kweli kweli wana Simba. Hii inatokana na nini wakati bila bila?
Inonga, Inonga baba.
Yaani yule Varane, yani ndio maana tumemwita jina balaa.
Inonga, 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 Inonga baba.
Inonga amefanya nini wazee?
Inonga kuna kashindwa kumtetemesha jamaa yake.
Inonga amekataa kufanya. Anataka mtu kufanya hivi. Oya.
Wazee, mbona kama Yanga wao wametulia, nyinyi mnashangilia sana?
Baba, soka si umeliona? Soka si umeliona mwenyewe?
Soka simuona.
Au naambiwa?
Wenyewe wanafurahia kwa babu, sisi tunafurahia soka mzee.
Sisi ndo wa kimataifa, wengine wanaiga.
Sisi wa kimataifa mzee.
Shehe, wa kimataifa ndo bila bila.
Bila bila.
Bila bila, angalia na alivyocheza.
Wewe unajua kazi yao. Yanga hoi.
Ball position.
Yanga hoi. Wanaenda sana kwa babu mzee. Sisi kwa babu hatuendi, tunapiga soka.
Shehe, ngoja nimtafute mwanadada hapa. Ngoja nimtafute mwanadada. Dada, mbona wana Simba mnafurahia sare wakati Yanga wao wametulia tuli kabisa?
Sogeza huko.
Mwanangu mambo vipi?
Poa.
Bila bila katika scoreboard, mbona kama Simba mnashangilia?
Tunafurahia sana, timu yetu iko vizuri, imeshiriki katika klabu bingwa, iko vizuri bila wasiwasi wowote, haina matatizo ya yoyote.
Unapita.
Na aliyesema Mayele kwamba yeye atatufunga, alisema Mayele kwamba yeye atatufunga, ametuahidi kwamba nafunga timu zote, lakini mpaka na Simba kuna deni Simba Sports Club, lakini ameshindwa.
Baba, wangetufunga ningeisha kuoa. Wangetufunga ningeisha kuoa, nishatoa na mahali.
Kwani unaoa lini mwanangu?
Mimi mwezi wa 6.
Ungeirisha kuoa kisa Yanga.
Yani wangetushinda leo na Mayele ampite Varane, baba ningeisha kuoa.
Haya bwana, tazama huku upande wa pili wachezaji wa Young Africans wakiwa wanaondoka hapa uwanjani.
Karibu.
Lakini pia Jesus Moloko wanaondoka katika eneo hili la uwanja. Ni wachezaji ambao walipambana kwa dakika 90 zote za Young Africans. Shabani Juma pamoja na Jesus Moloko wakiondoka katika eneo hili la uwanja. Lakini mara yupo yani Kibango. Bwana, baada ya kumalizika mchezo Simba kama mbona mnafurahia sare hii?
Sisi lengo tumekuja kujana kuonyesha kama Simba ni timu kubwa. Na hatufurahii sare.
Nakusikia.
Hatufurahii sare. Yani tumeonyesha kama Simba timu kubwa. Sisi wetu ni Al Hilal yuko, Orlando huko, TP Mazembe ndo saizi yetu. Na maana leo burudani leo ilikuwa kubwa, watu wameonyesha uwezo na huyo mchezaji wao ambao wao wanamtegemea nani Mayele leo kafanya nini kwa Enoki. Yule magoli yake ya michongo kile siku na mbaga watu. Magoli ya Tigo Pesa ndo atafunga wao Tukagela sio nani wapi wapi, lakini na Mungu sio Simba, sio wanaume. Mwangalie kazi alofanya Enoki leo pale.
Magoli ya hayo ya unayosema ya kifedha ndo anakueje shehe wangu?
Ya michongo. So wewe juzi Yanga na Mungo beki anamsindikiza Mayele afunge. Wewe umeona wapi? Juzi hapa game ya juzi beki anamsindikiza Mayele afunge. Maana sasa hivi magoli ya GSM ya michongo atafungao wao, sio Simba. Simba ni timu kubwa, ina uwezo mkubwa. Sisi sasa zetu ni watu wa Holland huko, wa TP Mazembe, Al Hilal ndio so wao Yanga. Yanga watashindana nao Kagera sio nani wao washindane nao.
Shehe njo, shehe amejichola hivi alafu nataka kujua. Mwanangu umejichola hivi alafu unarudi nyumbani bila bila. Simba sufuri, Yanga hajapata kitu, alikuwa wenyeji wa mchezo. Hii unajisikiaje?
Mimi naweza nikazungumza tu kwamba
Mpole sana, mimi sauti yako nakujua, hiyo sio sauti yako.
sikiliza nikwambie brother, ninaweza nikakwambia kwamba mechi ya leo ndio maana unaona watu uwanjani wametoka Yanga Africa ni wanashangilia. Kwa sababu walizinasibu sana, walitamba sana kwamba lazima Mayele atikisike mabega. Lakini ndugu yangu nakwambia kwamba mbele ya Inonga Baka na yule wanayemuita Babu Onyango, hakuna mtu wa kupita pale. Tena Mayele ambaye hajamfikia hata Kagere kufunga goli 26 leo wanatamba. Hata mtu ana goli 13. Bado sana, lakini wanamtambia huyo. Lakini nakwambia ndugu yangu, Simba hii ya kimataifa imeiheshimisha Tanzania. Kule nyuma tulitoka tuliambiwa kwamba sasa kama ni mpira wa hivi ni mpira wa wenda wazimu, lakini tumeshatoka huko tena. Sasa hivi heshima mtupu. Lakini Tanzania iliyoiheshimisha ni Simba Sport Club.
Mwanangu, unaonekana unaongea kwa jazba kubwa. Ubingwa upo kweli?
Nazungumza kwa jazba kwa sababu kilichotokea uwanjani unakiona.
Ubingwa upo shehe.
Maelekezo yanaumiza sana. Ubingwa upo. Bado mechi, bado michezo 10 tuna ambayo mbele ya
Nakusikiliza.
Ubingwa tumechukua miaka 4 mfululizo.
Asante.
Kwa hiyo sikiliza,
Sisi tuna wasiwasi gani kwa mfano? Hilo kombe ambao watachukua wao, sisi ambao tumeshachukua. Kuna kombe ambao tumechukua sisi ambao tunalo sisi kama sisi. Sisi hatuna pressure, sisi tuko fiti. Sawa bana blaza.
Chalevo hizi point brother.
Hizi pointi ni kawaida. Kwamba Simba Yanga akiamua kuchukua ubingwa anachukua, na Simba akiamua kuchukua ubingwa anachukua.
Ila huu Yanga sasa.
Tutakutana kimataifa wote.
Ila sasa sikiliza nikwambie, sisi sasa hivi tulibezi kimataifa kwa upande mmoja.
Wamepata uchochoro.
Sasa hivi tumetoka kule tumeamua upande wa pili. Ila sisi level zetu ni za kimataifa, tunapanda ndege, sisi tunamwakilisha mama. Hivi kuna nchi.
Sema shehe.
Mimi niseme kitu kimoja. Hii Simba iheshimike. Iheshimike Tanzania, iheshimike Simba ya kimataifa, kwa sababu kama rais wa nchi, raia namba moja, nembo ya taifa, anakaa na kusema kwamba mimi nafurahishwa pale ninapoiona Simba ikicheza. Unaelewa? Siku Simba wanacheza robo fainali mimi nafurahi. Sasa kama raia namba moja anafurahi, we nani wa kubisha?
Wewe kivuli tu.
Unaelewa? Nani wa kubisha? Mimi niseme kitu kimoja. Simba ina level za kimataifa. Sisi tunavocheza kwenye ligi hii hapa kwetu, au sio? Hatuna ushindani mkubwa. Umeangalia leo watu wanapiga pasi, wanazunguka, wana dribble, wanafanya hivi.
Burudani kubwa ilikuwa, burudani ilikuwa kubwa leo.
Yaani burudani, sisi tumecheza mpira.
Burudani ilikuwa safi.
Kipindi cha kwanza blaza, dakika 30 zote Yanga wanazuia, wameweka container kule nyuma. Unaelewa? Watu wanagusa tu ta ta ta, Sako anaichukua, anazunguka, anampiga mtu kanzu, anaiweka sawa. Unaelewa? Kwa hiyo sisi mpira tunaocheza sisi ni mpira wa kimataifa.
Sawa shehe, nimekuelewa.
Sawa sawa, asante.
Nataka nimpe ujumbe JSM. Nataka nimpe ujumbe JSM sasa. Hapa tunaingia kisoka zaidi.
Sema sasa mwanangu, Simba anataka kuondoka.
Sisi ni Watanzania, awekeze sana kwa wachezaji wazuri. Najua mwakani atashiriki kimataifa. Atengeneze miundombinu, alete wachezaji wazoefu wa kimataifa, asije akatuaibisha tena, kwa sababu hii heshima iliyopo Tanzania sasa hivi ni kwa sababu ya Simba.
Shukrani.
Basi na yeye yupo nyuma yetu, naomba afanye vizuri ili Tanzania yetu, ligi yetu iendelee kupanda thamani.
Shukrani.
Asante sana brother.
Poa poa mwanangu.
Nashukuru.